Ni mwaka wa uchaguzi. Wanasiasa target yao kubwa ni mambo mawili, wanatafuta kura na kula. Tuache watafute kura na kula, ila tusiwasikilize kwa lolote watakalotuambia katika uvunjifu wa amani ya nchi. Wakikwambieni damu inamwagika, mwambie mwaga ya kwako, si hatuko tayari. Wakikwambieni tutoke barabarani tufanye fujo, waambieni hatumo, sisi ni Waislamu na Muislamu ni mtoto wa mjini, ana akili timamu, hawezi kuwa chanzo cha umwagaji wa damu na hawezi kuwa chanzo cha vifo vya watu. Wacheni kama walivyo, tusiwasikilize katika yale mambo mabaya ya kupasua taifa. Muislamu hawezi kuwa mjinga mjinga. Wangapi watoto wa Mtume Muhammad, watoto wa mjini hawauziki hivi hivi, mkono juu. Muislamu lazima awe mtoto wa mjini. Mtume mwenyewe alikuwa mtoto wa mjini, unanielewa babu? Muislamu hawezi kuuzwa, na ndio maana Suratu Al-Mulk Tabarak inasema watakaoingia motoni hawana akili. Nikupe aya, nikupe aya. Wataulizwa watu wa motoni, kwa nini mmeingia motoni? Watasema hivi, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Watakapoingia motoni sasa, ishakula kwao, watasema lau duniani tungesikiliza tuliokuwa tukiambiwa na tukatia akilini, tukawa tuna akili, tukawa watoto wa mjini, tukawa wenye kujiongeza, tusingeingia motoni leo. Watu wa motoni wana akili hawana akili? Wenyewe wanakiri kwamba sisi wehu tulibugi, ndio maana tumeingia motoni. Kuwe na usikivu kwa mashehe zenu, maimamu wenu, viongozi wenu wa dini na hata viongozi wenu wa taifa, kwa sababu sote tunatetea maslahi ya taifa hili, wala hatutetei maslahi ya mtu yoyote. Vinginevyo itakula kwenu siku ya Kiyama, mnaweza mkapelekwa motoni. Sijasema mtapelekwa, mnaweza mkapelekwa motoni, kisha ukiulizwa utasema lau ningesikiliza kongamano la Chanika na nikatia akilini, leo nisingeingia motoni. Tuiombee nchi yetu amani, tujiombee sisi wenyewe amani. Tunapopiga kelele tukapaza sauti zetu tukasema tuombe amani, Mungu atupe amani, tuna maana ya kuwa hata yale ya ukabaji, ubakaji, utekaji, mauaji, yote Mungu ayadhibiti, si ndio maana yake? Kuna wajinga wajinga wakisikia taifa amani wanakuambia hii sera ya watu fulani. Kama sera hizo wewe huna, basi wewe hutufai. Wewe unasemaje? Tunaposema kwamba Waislamu na Watanzania tuliombee taifa letu amani na nchi yetu amani, maana yake tumwombe Mungu adhibiti matukio yote mabaya, hata utekaji Mwenyezi Mungu ayadhibiti, ayazuie, na wanaoteka watu awashughulikie. Wakabaji usiku wa manane wakatia mbavu zao za roba hapa, Allah waongoze, kama hawaongoki awashughulikie. Wabakaji, watoto wachanga, mabinti wasiokuwa na hatia, walawiti, Mwenyezi Mungu awaongoze, waache, kama hawaongoki awadhibiti. Ndio maana ya kuomba amani.